Jambo ndugu zangu, habari ya saa hizi, habari za siku. Nakuja tena mara nyingine kwa kuja kushare na wewe kulingana na hali ya dunia na hali ya nchi yetu, hususan Congo, Sud Kivu, ex Kivu yote kwa jumla. Leo tulisikia nafasi yote ile imechangamka kupitia habari mbili: kuonekana kwa Kabila Goma na kilio cha Pape. Tuanze na kilio cha Pape, tunakompatire sisi yote na mimi nikiwemo. Nilisomea kwenye masomo ya Katoliki, nilisali katika utoto wangu kwenye kanisa ya Katoliki, na tunajua kama Pape akikugusa unakuwa kama saa vile umebarikiwa, akikuombea unakuwa kama saa vile umebarikiwa. Lakini sisi wote ni wa binadamu, kila mtu ana siku yake. Siku ilifika ya Pape kwenda, basi Mwenyezi Mungu alichukua pumzi yake. Papa alikuwa ni binadamu na mwingine atakuja atakuwa tukua binadamu. Akiumwa atakimbilia hospitali, hataitisha nani batu bakuva yake ndio bakuje kumsalia, wala yeye peke atajisalia. Hapana, pata dawa kusudi na ujisalie. Usigonjwe leo kusudi ukimbilie kwenda kwa pasteri wala ukimbilie kwenda kwa imamu ndio atakusaidia. Hapana, nenda hospitali, alafu imamu akufuate nyuma, pasteri wako akufuate nyuma ukiwa hospitali. Hicho tu ndio kinakwenda kwa kupande leo, kwa sababu tusitegemee yote ile. Hospitali njo nafasi kubwa ya kulinda afya yako. Tunaona pointi ya pili ni ya Kabila na serikali ya Kongo. Kwa kusikia tu Kabila ameingia Goma, watu wote wamekaa wamesimama kidete, na serikali imesimama na kutosha mahatua mbalimbali. Najua, lakini ndugu yangu, kile utakacho kukijua we Mkongomani unaonifuatilia ni masenario za serikali kusudi tuwapigie mikono. Hey! Tuache kuwa na hizo tabia, tutumikishe kichwa. Kichwa ndio kitumike. Haya yote kwangu nasema kama ni masenario, hakuna kenye kitaguswa cha Kabila, kwa sababu wanajuana wenyewe, ni kope yao, ni kope ya kwao, wanajuana. Leo tuna habari kama presida iko naenda kumanani kuma negotiation na nakubaliana na nani na ba M23 barudie Bunagana kwenye balikuwa. Bunagana ni wapi kama sio Kongo? Walikala Bunagana miaka miwili bila hata bombardement moya aérienne, na ilikuwa tu nafasi kidogo hivi, wangefungwa tu pale na kubarudisha hata kama ni Uganda wala kama ni Rwanda, lakini walikuja progressivement mpaka leo vile upande mmoja wa vile ya Goma iko mikono ya nani ya M23, upande mwingine iko kwa sisi wazalendo, kwa sababu tunajiami. Bukavu na kwenyewe ni vile vile, ni kope yao, ni kope yao, wanajuana. Wewe mtoto wa Kivu ndio nakujia, bado ungaliki unalala ndani. Jiunge na wale wenye wako kule, jisajili kesho, kamata hatua. Tunashindwa na kulia kila siku, kila siku tunalia. Wakati umefika, wakati umefikwa, wakati umefika. Wiki iliyopita tumeona wameenda kumfunga General Padiri. Ili ya nini? Ya kupenda sisi tuanze kugombana huku, wazalendo waanze kugombana. Wazalendo tusigombane. Tunajua adui yetu ni umoya, ni yeyote mwenye kuwa chini na uongozi wa Rwanda na M23. Belgique, batu wa UDPS bote ba hivi balipita Rwanda na bako Goma na bengine bako Bukavu. Batu ba UDPS benye balikuwa na mapouvoir murenye ya kwanza ya nani ya Felix, murenye ya pili banakosa maposti baenda kujiunga na M23. Ikupatie nini mkichwa? Wewe mtoto wa Kivu, kwa nini kwabo baache kwabo kukue amani, bateremuke kwetu, bateremuke kwetu Kivu? Sisi bashenzi yabo, sisi bashenzi ya banyama yabo bakuwawa kila siku, Benye watupore si tukufe kusudi damu zetu zimwagike kwa bure kwa uwizi wao. Lamuka mtoto wa Kongo, lamuka mtoto wa Kivu, ujumbe ni kwako. Jiunge na wazalendo, jiunge na wazalendo. Na yeyote mwenye ni Mkongomani ukimkamata ikwambia niko Mkasai, niko Mngala, niko kata kichwa, kata kichwa, usimsikilie huruma, usimsikilie huruma, kata kichwa. Trop c'est trop. Kama tukujigomboa sisi, hakuna mwenye atatugomboa. Tumetre hiki fin. Kijana, bado kama ungaliki na nguvu, usisubirie tupate kilio kama sa vile kilio kile tumetoa kukipata hapa Nyangezi. Batoto wa masomo wanaenda bote gisi balienda kule abakurudia tena makwao. Tulie kila siku kwa sababu gani? Kwa nini hatuwezi kukamata hatua? Tujiunge sisi wote na M na nani na wazalendo, ili njo force. Siafu zinakimbizaga mwenye nyumba. Utawasha moto utafanya nini? Lakini siafu zitakukimbiza tu. Baada ya kufunga padiri, bilikuja maneno mengi mengi. Padiri wa kwetu asema nafasi yake imepewa nani? Imepewa ya kutumba kutuchonganisha juu batu wa kwa padiri bawelize bajigeuke contre batu ya kutumba, lakini bado Mwenyezi Mungu na sisi wakusali wasali. Na wewe pasteur mwenye uko nafanya culte bila sensibilisation ya kusensibiliser ba jeune na umma wote ule, binadamu anajigomboaka, binadamu hagomboliwaki, haiyafikaka mudunia. Shida haiwezi kufika kwako, usubirie jirani, labda moto njo mtashirikiana. Bandia akiingia, wewe njo utaanza kufight pour que wengine upige kelele, wengine wakuje kusaidia. Bila wewe kujipigania, hakuna mwenye atakuja kujipigania. Yeyote mwenye atatoka Kasai, atatoka wapi, atatoka wapi, anakuja ni kuiba. Akipata corruption yake atakula corruption, anaingia mkope. Ya njo benye biko paske batu benye tuko nabo kwenye mitandao bote baliteremuka, na benye hapa Canada bote banateremuka, na benye bako mu Europe, na bengine bako mukufunga mavalize kwa hii usiku, bako mkuteremuka kwenda kuungana na M23. Na hapo njo wenye siasa ambao wengine wakiwa wa ndugu zake wa presida wenyewe juu ya kukosa nafasi, wala kama alipewa nafasi ya kidogo yenyewe akupenda, yeye anaacha ile ile aenda kutafuta kazi ku M23. Ndugu yangu, mimi sijawahi kula pesa za gouvernement. Kama nishawahi kula pesa za gouvernement, nimezikulia hapa Marekani. Tutaendelea kupigania Kongo hapa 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 hapa, na nafasi ikipatikana, sisi sote tunateremka kule, tunakuja kusaidizana. Lakini nina simu yangu, nina chaja yangu, inabidi nitetee Kongo, na wewe ukipokea sukumia mwingine sensibilisation. Rwanda ilipitia mengi, leo bako na amani, hakuna tena risasi. Inabidi vingine vipitikane mweneo yetu ile, tumalizane kusudi tupatikane amani. Ile ile iliyopita Rwanda ipite na huko kwetu. Yeah. Kivu yote Kabila anakuja anatumwa baada ya nani ya kuona kama nani hayafungula njia ya Uvira. Kabila akuye paske Kabila njo mwenye iko na babembe hivi ba wetu wale manga sana akabila. Kabila iko na batoto banani, iko na batoto ba Manyema hivi. Aseba kuje convex pour que tuwapatie njia. Tukiwapatia bale njia, basi dunia inaenda. Sud Kivu, Kivu yote inaenda. Ndugu yangu, tusimame kama sa vile mtu mmoja, tupiganie ili kusudi isilete. Wanakuja kwenye majina tofauti tofauti. Haya majina yote hapa yenye mnayoyaona ni kitu hiki kimoja, ni M23.